Taarifa hiyo kwingineko, leo ikiwa ni siku ya pili ya utekelezwaji wa bima mpya ya SHA, Wakenya bado wanataabika kupokea huduma za afya kwa kutumia bima ya NHIF, huku changamoto za kiteknolojia pia zikishuhudiwa katika mfumo huu mpya wa SHA. Vilevile Wakenya wamepokea ujumbe kuwa tayari data zao katika bima ya NHIF zimehamishwa hadi kwa bima mpya ya SHA. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hii.
Katika hospitali ya rufaa ya Vihiga tunazuru wadi ya wanaume. Hapa tunakutana na Peter Esendi aliye na maradhi ya moyo. Esendi amelazwa katika hospitali hii kwa zaidi ya wiki 4 sasa na amejipata katika njia panda, kwani sasa atalazimika kugharamikia bili ya hospitali kwa kutumia pesa taslim, kwani bima yake ya NHIF haifanyi.
Nimekaa hapa hospitali mwezi moja, nadaiwa shilingi 70,200 na kitu juu. NHIF imekuwa shida, nilienda huko chini wakaniambia akaunti yangu hawajatuma pesa yoyote.
Hali sawia inawakumba baadhi ya wagonjwa katika hospitali hiyo.
Sina njia ingine because I've been buying drugs. Kama hii drug ya meningitis nimenunua over 20,000.
Kwa sababu mtu amelipia pesa, yafaa apewe huduma. Kama huyu mgonjwa wangu saizi madawa ananunua kutoka nje na ili hali tumelipia NHIF.
Idadi ya watu ambao wamejiandikisha katika bima mpya ya afya ya SHA katika kaunti ya Elgeyo Marakwet bado iko chini sana, ikiwa ni watu 6,000 pekee wakiwa wamejisajili ikilinganishwa na lengo la kuwasajili watu nusu milioni. Kwa upande wao, wakazi wa eneo hilo wamesema kuwa bado wangali wana changamoto ya kuelewa umuhimu wa bima hiyo.
Challenge yenye iko imekuja siku moja na ya pili tunaambiwa tukuje, so wananchi wote hawajakuwa aware.
Haya yakijiri, serikali kupitia Wizara ya Afya na Bodi ya SHA tayari wameanza shughuli ya kuhamisha data za Wakenya takriban milioni 9 kutoka bima ya NHIF mpaka SHA. Wakenya wengi wakipokea jumbe kuhusu hatua hiyo.
And to send them messages to tell them to confirm the migration by dialing *147#.
Ila bodi ya SHA imekiri kuwa kuna changamoto katika usajili katika bima mpya ya SHA kufuatia changamoto za kimtandao.
The registration process, I would say, was successful up to about 80-85%. And why I'm not giving it 100% is because it was evident that when many people tried to get into the system, the system got clogged.
Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Wizara ya Afya kupitia katibu wa masuala ya huduma za kimatibabu Harry Kimtai ametoa wito kwa hospitali kuendelea kutoa huduma za figo, saratani na kujifungua. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.